Vizuri hapa parokiani tumeambiwa vipo vyama hai vya kitume vingi. Nadhani wametaja WAWATA, UWAKA, VIWAWA, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Charismatic Katoliki, Christian Professionals of Tanzania na wazee wa Katoliki wastaafu, lakini na wengine wengi, bila kusahau kwaya zetu ambazo zinaimba vizuri sana na kulifanya kanisa la Keindege kuvutia waamini wengine kutoka nje ya parokia, nikiwemo na mimi. Lakini tumesikia jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na parokia katika kukuza amani na imani kwa watoto na vijana. Na katika hili nawapongeza kwa kuwawezesha watoto 70 kama nimesikia vizuri, na walezi 16 ambao walishiriki kongamano la Utoto Mtakatifu lililofanyika mwezi Juni kitaifa katika Jimbo Katoliki la Kondoa. Inafurahisha pia kuwa vijana wengine 4 na padre mmoja walipelekwa kwenye kongamano la kimataifa la vijana nchini Ureno. Ninawapongeza sana kwa jitihada zote hizi za kuwaimarisha watoto na vijana wetu katika imani na kuwapatia fursa ya kushirikishana mazuri yanayotokana na ziara hizo. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati.
Ndugu zangu waumini na wageni waalikwa, ili kuenzi na kuishi tunu za mwenye heri Maria Teresa Ledóchowska, ninapenda nihitimishe salamu zangu kwa kusisitiza masuala yafuatayo, na nimeyagawa kwa makundi. Kundi la kwanza ni wazazi na watu wazima. Hawa nina mambo matatu. La kwanza, hali ya maadili katika taifa letu kwa ujumla hairidhishi. Tunashuhudia kuporomoka kwa maadili na kuongezeka kwa vitendo visivyompendeza Mungu. Kwa hiyo naomba wazazi wenzangu, walezi na walimu kusimamia kiadilifu malezi na makuzi ya watoto na vijana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wa pili, kwa watu wazima na wazazi, jumuiya ndogo ndogo ndiyo uhai wa kanisa. Ninawahimiza waumini wote tujibidishe katika kushiriki jumuiya ndogo ndogo na hivyo kuwa mfano bora kwa watoto wetu. La tatu, ninawahimiza waumini wenzangu na Watanzania wote tuendelee kufanya kazi kwa bidii katika kilimo, ufugaji, biashara, na sisi tunaotumikia katika umma basi tuwatumikie wananchi kwa uadilifu ili kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vijana na watoto nao naomba nisisitize mambo matatu. La kwanza, vijana na watoto mnao wajibu wa kufanya bidii ya kumjua Mungu. Katekisimu inatufundisha kuwa Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Kwa hiyo ninawahimiza watoto wetu na vijana kuishi imani yetu Ledóchowska ambaye alimjua Mungu tangu akiwa na umri mdogo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, ninawakumbusha vijana na watoto kuwa na heshima na adabu ili muweze